Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mustami'una alkiram, ikhwani zangu, wa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama leo anwani yangu inasema dua fil manami, kuota unaomba dua usingizini, nini maana yake? Inshallah tuende pamoja tuweze kuona. Umeota labda umekutana na majanga huko na nini na nini, kisha ukaanza kusoma dua vyovyote vile unavyojua ulivyokuwa ukisema sema huko, haya, lakini tunakusudia ulikuwa unamuomba Mwenyezi Mungu. Dua ina maana nyingi sana ndugu zanguni katika ndoto, na unapoota, unapofanya dua, kitendo tu cha kwamba unafanya dua, haijalishi hiyo dua unaiomba ya vipi, ilikuwaje, kuaje kuomba dua, kwamba hapa sasa mimi naomba dua, basi maana zake ni kama hizi. Ndoto ya kuota kuomba dua, ibada yako, maana yake ibada yako wakati ukiwa macho, yani hivyo ulivyoomba dua hivyo usingizini, maana yake ni sawa na kusema hiyo ndiyo ibada yako katika mazingira ya kawaida. Kwa kama uliifanya dua vizuri, basi ndio katika mazingira ya kawaida ibada zako unazifanyaga vizuri. Kama uliomba ukiwa unavurunda vurunda, basi ndio sawa sawa katika hali ya kawaida ibada zako katika mazingira ya kawaida unavurundaga hivyo hivyo. Ama ndoto ya kuota dua, maana yake kunajulisha kuna sala utakayoidiriki. Ukiomba dua usingizini, maana yake kuna sala utakayoidiriki. Ukiomba dua usingizini kwenye ndoto, maana yake kufikia malengo ya maisha yako. Yani kitendo cha kuomba dua maana yake ni kufikia malengo ya maisha yako. Kuomba dua usingizini maana yake unajulishwa kupata mtoto. Kuomba dua usingizini kwenye ndoto kunajulisha kupungukiwa mvua isiyonyesha. Kuomba dua usingizini kunajulisha kukidhi haja zako kwa Allah. Zote hizo ni fasiri za kuonekana tu kwamba ulikuwa unaomba dua. Sasa tunakuja nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota kuomba dua usingizini, tunasema dua fil manami, yarhamukallah. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anaomba dua yenye kujulikana. Unaomba dua yenye kujulikana, sio unaomba dua ambayo hata haijulikani. Ya yaghmushi ya yaghmushi kalkatuti kalkatushi. Sasa hiyo ni dua ya vipi? Tamtaghilu tamtaghilu kabrashi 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 njihi kabrashi njihi. Lakini unaomba dua yenye kujulikana, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati, vitu kama hivyo. Sasa ukiomba katika hali ya namna hiyo, basi ndio zinakujulisha unasali sala ya faradhi. Ama dua, nukta ya pili ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona kuwa anaomba dua ambayo haina jina la Mwenyezi Mungu ndani yake, basi ndoto hiyo inakujulisha unasali sala ya kujionyesha kwa watu. Hivyo yani mtu unaomba dua hata kusema ya Allah, ya Rabbi, ya Rahmani, hamna. Wewe naomba dua, nakuomba, naomba nipate, naomba nipate. Upate nini? Nani akupe? Subhanallah.
Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajiombea yeye mwenyewe, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utaruzukiwa mtoto. Ni kama jinsi ambavyo anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Maryam aya ya 3 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, idh nada rabbahu nidaan khafiya. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya giza kubwa, au kwa sababu kadhulumiwa, ukajikuta kwamba unaomba dua, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaokoka kutoka katika shida, utaokoka kutoka katika dhiki, utaokoka kutoka na tabu katika hali ya namna hiyo. Ni kama jinsi anavyosema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Nisai aya ya 87 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota dua usingizini, twasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaomba dua nzuri sana sana sana, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni dalili njema kwa dini yako. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota unaomba dua usingizini, tunasema dua fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma dua ya kunuti, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni dalili ya utii wako mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafanya dhikiri kwa wingi sana sana, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni dalili ya nusura, utanusurika. Ni kama ambavyo anavyosema Allah Tabaraka wa Taala katika suratu Shuara aya ya 227 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru Allaha kathiran wantasaru min ba'di ma dhulimu wasayalamu alladhina dhalamu ayyi munqalabin yanqalibun. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema duau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unawaombea watu dua, au unajiombea wewe mwenyewe dua, au unawaombea watu wengine na wengine na kadhalika, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata kheri nyingi. Ama fasiri yake ya pili inajulisha kujibiwa dua zako, hasa hasa ukiwa msikitini. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuombea mwanamume dua au unamuombea mwanamume dua, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba unamuogopa huyo mwanamume. Ikhwani, nipende kuishia katika nukta hii ya tisa ya ndoto ya kuota dua usingizini biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullahu. Mwenyezi Mungu akipenda kuja kuendeleza nukta ya 10 na kuendelea mbele yake inshallah. Lakini nipende kuambia ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini pia nikuenda kukuomba tafadhal, yarhamukallah, Na Mwenyezi Mungu akurahimu kwa hili. Naomba hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze tu maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Kwani nakuomba hivi kwa sababu nataka wewe na mimi tuendelee kuona familia wa channel yetu ipendwa, na kila zuri tutakapotokelezea basi tutakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu insha Allah. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.